Mtazamaji, Rais William Ruto leo amewataja wanawake wengine wawili kujiunga na baraza la mawaziri kufuatia kuvunjwa kwake hivi majuzi. Wawili hao ni Stella Soi katika wadhifa wa Jinsia na Rebecca Miano katika Wizara ya Utalii. Kwa sasa baraza la mawaziri la Rais William Ruto lina wanawake sita, tofauti na baraza la mawaziri lililopita lililokuwa na wanawake 7. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi ni kwamba kuna maswali ya hiari ya kutimiza matakwa ya katiba ya thuluthi mbili ya jinsia katika asasi za serikali.
And reforms.
Wakati akitangaza uteuzi huo katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alimteua Stella Soi kuwa katibu mteule wa baraza la mawaziri katika Jinsia, Sanaa na Utamaduni. Soi atamrithi Aisha Jumwa ambaye ametemwa. Anatoka kaunti ndogo ya Sotik huko Bomet. Yeye ndiye mkurugenzi wa utawala wa sasa katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu na Serikali ya Kitaifa.
I.
Rebecca Miano ambaye aliyekuwa amependekezwa kwa mwanasheria mkuu mpya lakini amebatilishwa na anapendekezwa kwa waziri wa utalii. Wiki iliyopita waziri mteule wa ujenzi, nyumba na maendeleo ya miji Alice Wahome alikuwa miongoni mwa waziri sita walioteuliwa na Rais William Ruto. Soipan Tuya ameteuliwa kuwa waziri wa ulinzi wa baraza la mawaziri badala ya Aden Duale ambaye sasa atakuwa waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu. Deborah Mulongo Barasa aliteuliwa kama waziri wa afya, naye Daktari Margaret Ndungu kateuliwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali. Wengine ambao hawakutajwa katika kundi la pili ni pamoja na Aisha Jumwa ambaye alikuwa msimamizi wa dhamana ya jinsia na Susan Nakhumicha ambaye alikuwa waziri wa afya. Florence Bore ambaye alikuwa waziri wa leba aliachwa nje. Rais pia alimtema Penina Malonza aliyekuwa msimamizi wa dhamana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Orodha hiyo sasa inatazamiwa kuwasilishwa bungeni na ikiidhinishwa, baraza la mawaziri la Ruto litakuwa na wanawake sita kati ya jumla 22 wanaotakikana kikatiba, asilimia 27 pekee.
God bless.
Ruto alihitaji angaa mawaziri 8 wanawake kutumiza hitaji. Hii ni tofauti na lile la awali lililokuwa na 7. Rose Wangoi, NTV.